Ni katika mahakama ya Kangundo ambapo wenyeji walikusanyika. Waandamanaji hao wakiongozwa na wakili Priscilla Kioko walifika kulalamikia tabia ya msimamizi mkuu wa mashtaka katika mahakama hiyo Joseph Kiarie kwa tabia yake ya kufika kazini akiwa mlevi. Ni maandamano yaliyotatiza shughuli katika mahakama kwa muda. Kiarie aliyekuwa akijiandaa kuelekea mahakamani alionekana akitembea katika maeneo ya mahakama. Na alipoulizwa ni kwa nini anakuja kazini akiwa amelewa, alisema
Why do you come drunk in the office?
Wewe, nitakuslap. And you cannot teach an old dog tricks, eh?
anaingia katika mahakama na kuondoka muda mchache baadaye, huku waandamanaji wakimwelezea nia yao ya kutaka aache kazi kwa uraibu wake wa kulewa.
Mbona unakujanga umekunywa kazini?
Where are you my boss?
Eh?
Are you my boss?
No, the people are your bosses.
Like a very, very handsome man. I'm handsome, I know.
Very handsome.
Despite the age.
Kiarie anajitetea kwa kudai kuwa amekuwa anashiriki mvinyo kwa miaka 30 na kwamba hiyo haijaathiri kazi yake. Wenyeji wakitaka wakuu wa idara ya mahakama kuchukua hatua.
Tunauliza Bwana Chief Justice Mutunga, kama huyo ndio wafanyikazi ameweka kwa judiciary, aondoe, na wale wengine pia walevi waondolewe mara moja.
Pia wanataka kesi zote alizoshughulikia kusikizwa tena au wahusika kuachiliwa, kwani Kiarie aliendesha shughuli hiyo akiwa amelewa na kuwa haki huenda haikutendeka.
The right of the complainant and the accused have been grossly violated by the prosecutor.
Juhudi za kuzungumza na kaimu hakimu mkazi Irene Kahuya kuhusiana na madai hayo haikufua dafu, kwani alikuwa anaendelea na shughuli za mahakama. Kwa sasa wenyeji wa Kangundo wanasalia na matumaini kwamba Jaji Mkuu Willy Mutunga na mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko watashughulikia matakwa yao.
Kambere.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.